Ukisikia mambo ya mtu anakuambia kwamba dunia ya sasa imeisha, yani kuna vitu vinafanyika inakuwa sio vitu vya kawaida kabisa, kwa sababu yako kinyume na maadili ya nchi nyingi, ya sehemu nyingi, ya tamaduni nyingi. Yale mambo ambayo yalikuwa yanafanywa faragha zamani, sasa hivi yanafanywa wazi wazi kabisa na yameundiwa mpaka mashindano. Sasa kuna hii story ambayo ina trendi sana kutoka nchini Sweden ambayo inasema kwamba Sweden imeanzisha michuano ya ngono. Bana, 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 sio poa. Taarifa mpya hii leo ni kwamba taifa la Sweden limepitisha ngono kama mchezo, lakini pia Sweden ndio inakuwa nchi ya kwanza duniani kufanya hivyo. Sweden imeripotiwa itakuwa mwenyeji wa kwanza wa michuano ya kwanza ya ngono ya Ulaya huko Sweden huko, ambayo itaanza kufanyika Juni 8 mwaka huu 2023. Michuano imepewa jina la European Sex Championship ambayo itafanyika chini ya uongozi wa shirikisho la jinsia la Sweden kwa muda wa wiki 6. Washiriki watajihusisha na vitendo vya ngono kama kutongozana, ngono ya mdomo, kuingiliana kwa muda mrefu zaidi ya dakika 45 mpaka 60, na mashabiki na majaji watahusika kwenye kuamua washindi. So hiyo ni taarifa mpya ambayo ina trendi sana mitandaoni kutoka huko nchini Sweden, ikisema kwamba Sweden sasa swala zima la sex linaingia kuwa kama swala fulani la mashindano. Kama una uwezo wa kuseksi kuanzia dakika 45 mpaka 60, basi unaweza ukashiriki pia kwa upande wako. Sijajua vigezo na masharti viko vipi, kuna vitu wanatumia au inakuwaje? Wale wazee wa kutumia mkongo inawahusu haya mashindano, wasihusishe wa Afrika by the way, kwa sababu kuna vijana wa hovyo watatumia vitu vya hovyo ili kukaa muda mrefu zaidi. So hiyo ndio story ambayo ina trend sana kwa sasa mitandaoni ikihusisha Sweden kuhalalisha seksi kama mashindano rasmi, na inakuwa nchi ya kwanza duniani kuanzisha mashindano hayo. Drop comment yako hapa chini, lakini nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.